Hata si ndio huyo anakuja.
Ah, ndio Makokha.
Ah, Ondieki, mambo namna gani?
Ndio.
Ngoja Ondieki, ngoja kidogo.
Ni nini mbaya?
Habari ya leo.
Habari yangu si mbaya. Ndio nakimbia. Mi huamka mapema. Si unaona mjengo ni kuisha inaisha.
Hata naona mjengo bado inaendelea, ni kuisha inaisha, si urongo.
Look at that. Hiyo kazi ni yangu.
Ni kweli, si urongo, ni kweli.
I'm telling you. Hiyo ndio nasikia ukiitwa mwanaume vile mambo inakuwa. Yes, ndio.
Sasa Ondieki iko namna hivi, kitu ambayo imefanya nikusimamishe, nimeona tu please, wewe ndio mtu ambaye tumetoka mbali na yeye, si ni kweli?
Ndio. Ni kweli. Tumetoka mbali na wewe.
Tumetoka mbali mzee. Sasa shindu shanyenyangi nilikuwa na emergency kidogo, na hii emergency naomba tu please, kwa hisani yako unipatie kitu kidogo, ndio.
Ndio. Ndio. Anaona sikia, sikia. Mambo ya emergency leta kwa ofisi. You get what I mean?
Aliyekupatia ndiye akaninyima mimi, ndio huyo alikupatia tu.
Ndio hiyo. Akanipatia wewe ukanyimwa.
Mimi nikanyimwa, so
Si uende na enda na uchukue yako.
asina upa.
Why are you talking like that? Kama alikunyima kanipatia. Now go to him.
Kwani Ondieki tena umebadilika?
Nini? Kwenda. Kama unataka kusaidiwa kuja kwa office.
Ondieki, enga Ondieki, nakuomba tu baada ya kufika mpaka huko kwa ofisi, na ofisi ni mbali.
Period. Ati unakuomba na wewe mwenyewe unaniambia aliyekufa ndiye alininyima mimi. Kwenda nayo apatie wewe. Kwenda huko.
Ondieki, na sini juzi ni kitambo uliniomba fare.
Unalala unaamuka, unalala unaamuka saa 5 ya mchana.
Unakumbuka ukiniombanga fare?
Nini? Hiyo ni mambo ya zamani na wewe kwenda huko.
Ondieki. Okay, Ondieki.
Kuja kwa office.
Enga.
It is business.
Enga, Ondieki. Enga.
Nakwambia ni business.
Ni sawa, sikatai, lakini kumbuka aliye juu. Mngoje chini. Wewe utakuja.
Nini kilifanyika Bi Kanini Kaseo kuhusiana na kesi ambayo tunakabiliana nayo hapa?
Ilikuwa ni Jumamosi na mimi ni mfanyibiashara, huwa nauza nguo za mitumba. Nikakumbuka kuna mzee mmoja anaitwa Ondiek, anakuanga na kampuni ya Instant Loan. Na nilikuwa na shida, biashara yangu ilikuwa imeenda chini. Nikaamua nipeleke TV yangu ya 43 inches apate kunipatia loan.
Hii pale unasema instant loan, nini hufanyika pale?
Unapeleka kitu anaivalue, alafu mna agree ni pesa ngapi atakupatia. So mi nikapeleka pale tukasikizana, akanipatia 10,000.
Ulimpatia TV?
Nilimpatia TV ya 43 inches na akapata kunipatia 10,000 na tukasikizana nitairudisha na interest ya 40%.
40%.
Yeah.
Endelea.
Sasa ikafika ni wakati wa kurudisha, nilienda nikafanya nikapiga hustle yangu
Wakati wa kurudisha nini?
kurudisha pesa zenye alinikopesha,
Ah, pesa.
Kulipa yani ama
kulipa. Sasa nikaenda nikampata pale, walikuwa na mfanyikazi wake.
Endelea.
Nikamwambia nimekuja kurudisha pesa na nikampatia zile pesa, akahesabu akaona ziko sawa.
Endelea.
So mi nikademand TV yangu back. Nikamwambia sasa nimekurejeshea, naomba TV yangu.
Akupatia ile TV.
To my surprise, huu mzee na heshima yake yote, namuitisha TV yangu, ananizungusha hivi, anipatii TV yangu.
Anakwambia nini?
Ananiambia oh, imeharibika, ameipeleka kwa fundi, sijui amefanyia nini.
So hata hukuweza kuiona.
Sikuiona.
So ulichukua hatua gani baada ya kuona kuwa TV yako haipo?
Ikabidi mimi nimeuliza mfanyikazi juu singetoka hapo bila TV na already nishamlipa. Nikamuuliza akaniambia huyu mzee anakuanga na tabia ya kuuza TV. Ukileta kitu anauza na anakupeleka hivi hivi. Mimi nikaona hii kitu ni serious, nikamstaki.
Kwa afisa polisi. Waliweza kuchukua hatua gani hao afisa polisi?
Sasa si ndo walikuja wakamshika, ndiposa tuko hapa.
Unaweza mtambua kwenye koti hii huyu jamaa?
Ndo huyu hapa bwana Ondiek.
Ni hayo tu mheshimiwa.
mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Ndio.
Nauliza.
Unaitwa Kanini Kaseo. Ukafikiria kila mtu atakupenda, si ndio? Ndio.
Mambo ya kupendana itoka wapi? Na anasema alikuletea TV umpatie pesa, na wakati alikurudishia pesa zako kukulipa TV hakuna.
Hapo ndio maneno iko. I'm a victim of sexual molestation.
Maneno iko wapi? Na nani?
Hii.
I was just about to be raped by this young girl.
Na nani?
Huyu msichana unaona hapa.
Mzee, unaweza kuheshimu umri wako.
Mimi namwambia wewe kweli, msichana ndani anakuja kwa ofisi yangu alafu ananirukia, anaanza kunilamba kipara.
Surely hata wewe mzee ukijiangalia hivi, mimi nakaa kukurukia ni kurape.
No, you're not my type. Enda pole pole.
You are also not my type. Hebu jiheshimu mzee.
Yes. Hii TV yako ni size what?
43 inches.
43 inches.
Yes.
Hiyo ni unaita TV.
Ni TV, hata nashangaa mbona uliuza.
Umewahi kutembea kwangu hapa tu Kileleshwa uone the TV that I have wall to wall.
Mimi hata sina haja na TV zako. Mimi niko hapa ndio unipe TV yangu.
Ona haja na hii TV yako unasema ulinunua pesa ngapi?
All more than 60,000 alafu unacheza nayo.
More than 60,000. Do you know that is what I spend for my lunch?
Yes. I don't care. Me, I just need my
Hiyo ni shida yako sasa
Hiyo ni ile
TV.
mzee.
nakula nikiwa peke yangu.
Hata kama ni yako, lakini haki yake ungempa.
Hebu jiheshimu wewe. Ukiniangalia hivi, do I even look like your type?
No, tunaendelea.
Na hii rangi yangu yote.
Sikia pole pole, enda taratibu. Kupata kijana itakuwa shida unless you talk to me well.
Do you have a question?
Yes, niko na swali.
Uliza.
Unasema kwamba kuna pesa nilikupatia. Kuna TV ulileta.
Nilileta.
Nani uliletea?
Wewe.
Nani alikupatia pesa?
Wewe.
Hiyo karatasi unasema tuliandikisiana. Where is it?
Court clerk.
Ulichukua wakati nilirudisha
Hiyo karatasi ya agreement uko nayo?
Ama si unasikia mwenyewe anasema ulikuwa nayo?
mheshimiwa, nilienda kumlipa. Wakati nilimlipa akaona naenda kumripoti wakati tuliletana juu, akachukua hiyo karatasi akararua.
Yes, unasikia?
Una swali lingine?
Sina ingine kwa huyu. Mtoto aenda ukae.
Tuna shahidi mwingine?
Hakuna shahidi mwingine, Bwana Obadia.
Yes.
Unang'ang'ana kumuita mtoto, ni mtoto wako.
Subiri Obadia kidogo. Heshima koti. Heshima koti.
Go, go. Yeah.
Ingia hapo. Majina yako kamili?
Doctor Engineer Electrical Manager.
Ile majina iko kwa kitambulisho.
Obadia Mzae.
Upatie msae. Wewe ni wa dini gani?
Yes. Ate dini. Dini nakujaje na kazi?
Wewe ni wa dini gani?
Gorino ni Gorino.
Gorino, na hata huna kofia kwa kichwa.
Kuna Gorino ingine inakaa hivyo.
Kwa hivyo wewe ni Mkristo.
Samo Gorino.
Kamata hii, inua juu. Rudia maneno nyuma yangu.
Na eh?
Mimi Obadia Msae.
Mimi Obadia Msae.
Na hapa ya kwamba
Ndeheta ndauga.
Wewe
wewe rudia maneno mimi nasema, wacha hii yako.
Haya haya.
Ile mimi nasema.
Twende.
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Na hapa ya kwamba maneno ambayo nitasema kwa hii koti ni ũhoro wa ma.
ni ukweli. Sema ile mimi nasema bwana.
Oh, ni ya ukweli.
Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana.
Thank you very much. Gorino tunakaaga hivyo.
Bwana Obadia.
Yes.
Unafanya kazi gani na unaishi wapi?
I'm a doctor electrical mechanical engineer Paco.
Wewe, oh, hiyo ndio kazi ambayo unafanya.
Ukileta redio kwako naifanya hivi kama iyo, inaona kama ioni naitengeneza inaona.
So unafanya kazi ya
Radio ama TV?
Hata TV hata fridge.
na unaishi wapi?
Mimi naishi Pango.
Pangoni wapi?
Haujui Pango?
Hiyo ni nini?
Wewe kwani ni fala?
Wewe
Wewe ni fala nini?
Wewe mzee, unajua utaongea.
Pango ni Pangani.
unaweza jiheshimu.
Ala.
Pangani.
Wacha kuita watu hiyo majina unaita watu.
Oh, sorry, in short,
Na ujibu maswali yale unaulizwa.
Pangani.
Aha.
Yes.
Atueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Mimi mwenyewe kama engineer, mi huwa nimeandikwa na Bazenga, anaitwa Ondiek Nyoka Kwota.
Sasa wewe Bazenga ni nini? Hiyo ndio unamaanisha?
Bazenga si mdozi.
Aha.
Yeah.
Endelea.
Kazi yake ni kukopesha wale wanahitaji msaada. Unaleta kitu, mimi nakagua, namuingiza huko, tuna test, alafu nakupatia ile kulingana na ile dhamana.
Hiyo kitu unasema kitu ni nini? Kitu.
Kama ni TV, kama ni fridge.
Oh, sasa. Sawa, endelea.
Sasa niko hapa kwa sababu ya TV.
Endelea.
Yeah. Kuna msichana alikuja na TV na gondoro. Ate nikasikia mdosi anasema ate godoro imevua maji. Magodoro, nikashindwa hii ni nini sasa? Kumbe kukagua ndani ni TV.
Sasa hiyo unamaanisha nini? Hiyo wimbo ulikuwa unamaanisha nini?
Ni wimbo alikuwa anaimbia huyo msichana. Customer.
Ya godoro
Ate godoro ime ate iye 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 iye, nikashindwa sasa.
Endelea.
Haya, kutoka hapo sasa msichana akakuja. Godoro tukaweka kando. TV nikatoa, tukaingia kwa ofisi, nikakagua, nikaweka kwa plug, nikakagua ikawaka.
Unafanya kazi.
Sasa msichana akaulizwa, hii TV takupatia 40%. Na kapewa 10,000. Msichana go.
40% ikakuwa ni oh, ile interest.
Atalipa akikujia TV, yeah.
Baadaye ya kupatiwa ile siku akarudi.
Alirudi na 10,000. Kurudi kaniambia, boss, nimekuja kuchukua pesa TV yangu na niko na pesa zenu. Nikamwambia ingia hapa kwa boss. Nikasikia hapana, niko kone sipati leke. Nikaenda nikauliza nini?
Mama anataka TV yake. Mama nikamwita kando nikamwambia iliuzwa.
So wewe ukajua iliuzwa.
Kwa hivyo wewe unajua iliuzwa.
Hiyo ni kazi yake.
Anauzaga.
Anauzanga.
Ile ameletewa aweke, mtu akishapewa pesa akienda anauza.
Anauza.
Nini kilifanyika baadaye? Mama ulichukua hatua gani?
Mama alienda polisi.
Na baadaye
Pango. Makarao ndio hao puku. Mzae koko ndani.
makarao ni polisi.
Polisi. Yeah.
Huyu jamaa ambaye amekuwa akifanya hizi vitu aliweza kushikwa.
Ndio.
Unaweza mtambua kwenye koti?
Si ndio ule?
Ni hayo tu mheshimiwa, umeweza kumtambua.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Ndio.
Uliza.
Msae,
Ate?
nilikufundisha ngumi ni ngapi?
Bwegzeng, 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 bwegzeng.
Sema na hiyo.
Yeah.
Na ukaniambia ukikuja hapo utacheza kaa wewe.
Nani? Kazi yangu ni kutengeneza, usiniletee hiyo.
Ndio hiyo nakwambia mambo ya uliniambia utacheza kaa wewe, si ni kweli?
Hapana, sio mimi.
You can take a villager from the village, but you cannot remove the village in him. I've tried to rehabilitate him. No hope.
Tunaye shahidi mwingine?
Toka tu uende.
Kuna shahidi mwingine mheshimiwa
Hakuna hope.
ambaye ni afisa wa polisi.
Rudisha TV.
Tueleze majina yao kamili.
Nimeshindwa vile alikuwa anaongea.
Mimi naitwa Bangile Alibarwako.
Bangili Albert wako ni afisa wa polisi.
Yeah, mimi ni kobro katika Bangani Police Station.
Tueleze ni nini kilifanyika ama mlipata ripoti gani kuhusiana na kesi ambayo tunakabiliana nayo?
Tulipata malalamishi. Iko msijana alikuja kupiga ripoti ya kwamba alikuwa amepeleka TV yake apate instant loan. Akapata loan, lakini wakati alipata pesa kurudisha kupata TV yake, akapata hakuna TV.
Baadaye nini kilifanyika?
Ilibidi tushike huyo mzee sababu si hiyo kesi ya kwanza kusikia.
Mlikuwa mmeshafanya uchunguzi wenu.
Ndio, na hata iko mfanyikazi yake alikuwa amesema ukweli. Alikuwa amesema hiyo mzee hata hiyo siku huyo msijana alitoka ndio TV iliuzwa.
Kwa hiyo uchunguzi wenu mliweza kupata ile TV ambayo ilikuwa imesemekana imeweza kuuzwa.
Ndio ilibidi tuulizie aliuza wapi, tukapata.
Hii hapa huende ikawa hii ndio exhibit yenyewe.
Ndio hiyo 43 inch.
Mheshimiwa, iko hapa TV yenyewe kama exhibit. Na huyu jamaa ambao mliweza kumshika unamtambua kwenye koti ako wapi?
Ndio bwana Ondiek Ikaba.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Una swali kwa shahidi? Uliza.
Ndio, tuko na swali.
Uliza.
Police officer.
Ndio.
Wewe ndio ulileta TV.
Mimi sikuleta TV.
Ulikuwa TV ikiletwa?
Hapana.
Ulikuwa huyo msichana akachukua pesa?
Hapana.
Kuna karatasi alikuonyesha tumesaini mimi na yeye.
Alikuwa amepiga picha ndio.
Kupiga?
Lakini baadaye vile alikuja kwako wewe alirarua.
Kuna kitu inaitwa Photoshop. Unajua namna hiyo?
Ati?
Photoshop. Yaani anatafuta kitu ingine inafanana na hiyo, alafu anajifanya ni mimi nimesaini.
Ndio.
Unaona?
Uliza maswali.
Mbona kuitisha kitu original kuonyeshana kwamba nimekukopesha pesa hii, nimeacha TV hii na serial number ya television. Did you get such a document?
Sababu tayari wewe alikuwa amerarua hiyo document.
Ulikuweko nikirarua?
Mfanyikazi yako alisema kila kitu.
No, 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 wait a minute. Ulikuweko nikirarua?
Sikukuwa ukirarua. Hapana.
Kwa hivyo huyo alikwambia iliraruliwa, kuna uwezekano kweli yeye alirarua.
Hapana, wewe ndio ulirarua.
Okay.
Tunaye shahidi mwingine?
Mheshimiwa, kuna shahidi wa mwisho Bwana Makoha.
Huyu hata vile hii si kesi ati ya
Bwana Makoha.
Makondoro imeingia kwa maji.
Wewe.
Ati nini?
Unasema nini?
Makondoro sile sikuwa imeingia kwa maji mheshimiwa.
Makondoro gani?
magodoro ndio.
Makondoro mheshimiwa.
Ni nini hizo?
Ni makondoro, makondoro yasi makondoro ya kulalia mheshimiwa.
Wewe heshimu koti.
Hiyo ni wimbo tumefanya kolabo.
Heshimu koti. Heshimu koti uingie huko.
Ndio namna hivyo ndio.
Wamefanya hiyo.
Ai, makondoro imeingia kwa maji.
Haya, mzee, wacha mambo ya kuimba hapa kotini.
Oh,
Majina yako kamili?
Khulita bananga Alphonse Makacha Toti Makoha.
Majina ile iko kwa kitambulisho bwana.
Ndio hiyo.
Ehe.
Bananganga Alphonse Makacha Toti Makoha. Hiyo ndio jina yangu.
Vananganga Alphonse Makacha.
Toa hiyo bananganganga, hiyo ni vile nilikuwa nakwambia ni vile naitwa.
Haya, kwa hivyo unaitwa Alphonse Makacha Totmakoha.
Totma exactly.
Wewe ni wa Senegali?
Mimi ni wa Kutundu. Kutundu ya Jumapili.
Oh, wewe ni Mkristo.
Mkristo, yes, Mkristo, ndio.
Asante, inua juu. Rudia maneno nyuma yangu.
Ndio.
Mimi Alphonse Makacha Toto Magoha
Mimi Alphonse Makacha Dot Makoa na hapa ya kwamba
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele hii koti
maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana.
Ndio.
Bwana Alphonse Makacha Doto Makoa, eleza hii mahakama unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Mimi naishi kwa nyumba sana sana huko pande ya kona, utanipata mheshimiwa.
Unamaanisha nini?
Kwa kona mheshimiwa, kwa nyumba
Hiyo sehemu gani? Hiyo nyumba iko sehemu gani?
iko sehemu ya nini pande ya Katwekera.
Na unafanya kazi gani?
Kazi nafanya mbalimbali mheshimiwa.
Gani haswa?
Mimi ni makanika
Mekanika. Mekanika wa nini?
wakali vitu kama hizo.
Atueleze nini ama uhusiano wako na kesi ambayo iko mbele yetu hapa?
Oh, hiyo siku mheshimiwa, kasi zilikuwa siko chini mheshimiwa, kumaanisha amang'onda habero tayari, si ndio?
Sasa unamaanisha nini wewe?
Yaani kumaanisha hakuna pesa hata kutu.
Unaweza ongea Swahili ndio tuelewe.
Ongea Kiswahili tu tuelewe.
Ah, okay, haelewi hiyo. Na maanisha kasi zilikuwa siko chini. Sasa mimi kwa sababu nyumba niko na watoto na pipi, nikaona hakuna haja, hatuwezi lala njaa, na hili hali niko na mali yangu naweza fanya nini? Naweza kufanya kama mnanda namna hivi.
Kufanya mnada?
Mnanda, mnanda, mnanda.
Mnada.
Sasa nikasema mnanda nini mnanda?
Munada ni nini?
Mnanda ni ile unapeleka mahali nini kitu ya samana yako unapewa pesa mheshimiwa. Hiyo ndio mnanda.
Yaitwa munanda.
Mnanda mheshimiwa.
Mnada. Mnada.
Mnanda ndio hiyo mheshimiwa.
Endelea.
Yeah.
Hata hiyo siku ndali niki nini engida yange engida ni basikili ya kuendesha.
Ingine ni nini?
Ni ndi radio yange
Sasa ulichukua ile baiskeli yako na ukabeba redio.
na radio yangu. Sasa kuna mzee anaifanyanga hii inaitwangwa namna gani? Pata pata tuleti. Sasa hiyo siku nikaona siwezi lala njaa na watoto walale njaa. Si nichukue kipikipiki change ni radio yange, na hiyo radio nilikuwa naipenda sana sana sana.
Tafadhali harakisha kidogo tu ili tuweze kusipoteze wakati.
Hiyo radio ni mpaka nilikuwa nimeipatia China, ilikuwa inaitwa Salamu Alaikum.
Sasa nini kilifanyika? Ulipeleka ile redio hapo?
Nikapeleka hiyo radio huko na hiyo pasikili. Huyo mtu akaniambia atanipatia pesa, halafu nikimaliza kunini kutumia kulipa nitamrudishia, anirudishie vitu za 16,000.
Kulipa. So ulikuwa unataka pesa ngapi? So baadaye nini kilifanyika?
Akaniambia hiyo 16 iwezi patikana, wacha nikupatie ngapi? Nikupatie 8,000. Then I take it that 8,000. Nikaenda nikakula.
Endelea.
Sasa nikapata ile pesa kurudi kwenda kufanya nini? Kumpelekea ili nichukue nini?
Kumrudishia ile uchukue.
Baisikeli yangu na redio yangu.
Nini kilifanyika baadaye?
Guess what, my friend? Guess what?
Wewe nini? Nini kilifanyika?
This guy she sold my radio and
Wewe ongea tu Kiswahili tumalize maneno.
ndio hiyo nasema alichukua hiyo, kumbe aliuza redio yangu na akauza mpaka na hiyo basikeli yangu.
Hiyo ndio uligundua wakati ulienda pale.
Niligundua hapo mheshimiwa.
Ulichukua hatua gani wewe mwenyewe?
Exactly, kwa polisi direct mheshimiwa. Kuna
Huyu jamaa ambaye aliweza aidha kukulaghai na ama kuuza zile vitu zako, unaweza mtambua kwenye koti?
yes. Yes. Sasa nani amjui na yeye ndio nani anafanyanga kazi hapo? Si ndio huyu anaitwa Ndieki?
Ni hayo tu mheshimiwa ameweza kumtambua.
Yes. Yeah.
Mshtakiwa, una swali?
Yes.
Ndio, niko na swali.
Uliza.
Ulikaa siku ngapi bila redio?
Almost 1 month.
One month.
1 month, yes.
Ulikaa mwezi ngapi bila baiskeli?
1 month.
Kwa hivyo nikieleza mahakama ya kwamba hiyo wakati ulikuwa umetengana na baiskeli yako na redio yako, hapo ndo ulipata stress.
Hey. Ndio. Ndio.
Naweza kuwa nasema rongo?
Aje? Hiyo ni urongo kwa sababu ilikuwa ni kitu ya one touch tumalize, nikipata nikurudishie kabla ya mwezi kuisha.
No, nakuuliza. If I tell this honorable court that you became confused, ukapeana evidence ya uongo, naweza kuwa nasema rongo?
Yes. Yes. Okay, to speak the truth, I was feeling bad.
Ndio.
And that to feel bad, it was like it is not me anymore.
Sasa wewe
Because it was not me anymore, I was just trying to explain to you, but you did not understand what you are saying.
Ndio.
So that you become a nightmare.
Wewe
And then,
mzee, wewe sikiza. Unajua huyu anakuchanganya ndio akushinde.
Kweli.
Sasa badala usikize kile unaulizwa, wewe unaenda tu nightmare.
Tulikuwa tunapelekana na yeye ndio.
Jibu swali vile umeulizwa.
I was dreaming how the radio goes there and how the bicycle goes to this man.
Yes.
How did I sell it? How did I come there? Until he said it.
Okay.
Unasema nini wewe?
Haujashika.
Mpaka hapo hata sielewi unasema.
Mpaka hapo hujashika.
Sijaelewa unasema nini.
Lakini huyu ameshika mheshimiwa.
Anyway, ilikuwa nightmare.
Kwa hivyo unafurahia hiyo maneno.
Ilikuwa nightmare.
Hapana, sifurahii, basikeli ni yangu.
Unafurahi huyu kukataa kukurudishia.
Hapana, nirudishie mheshimiwa, sijafurahia. I was a mad, mheshimiwa.
Wow.
Tunaye shahidi mwingine.
It was just a bad dream.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Enda ukae, ukae.
Asante kwa wakati wako.
So mheshimiwa, nitapata basikeli yangu na radio.
Wewe rudi ukae huko, si unasema ulifurahia? Kaa huko.
Sikufurahia mheshimiwa.
Ondoka, ondoka.
Toka tu.
Ondoka wewe.
Niende tu sasa. Nitoke nje basi.
Yes, Makokha the dreamer.
Ah, sawa ndugu yangu. Si unaona nilivyokupeleka vizuri?
Wewe.
Very good. Yeah.
Sikia.
Sawa.
Yes.
Mshtakiwa, wacha kucheka.
Msi unajua zakini unajaribu.
Koti imeonelea una kesi ya kujibu. Gideon Ondiek, unafanya kazi gani?
Yes, mimi ni mwanabiashara.
Jitetee.
Ikoteta ni kwamba kitu ya kwanza ile msichana alikuja hapa, simuliona nilieleza ukweli bila alifanya ile tabia alinifanyia. Hata hii mtu yangu ya magodoro akakuja akasema alipata kwa ofisi hii msichana ananiletea shida. Huyu ndio aliniokoa. Otherwise singekuwa leo. Alafu ingine unasikia Makokha mwenyewe anasema, ameeleza mahakama, alileta redio na baiskeli kwa ndoto.
Hakuna mahali ametaja aliona kwa ndoto.
Chalisema nightmare.
Hizo zilikuwa ni zako, unamchanganya hapo.
No, I'm telling you, this man, I do not even, mimi nimemwona mara ya kwanza police station. Nikienda kuripoti msichana for attempted rape.
We lakini uko nomo kabisa.
Ni kweli?
Sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 313.
Ni vile ndio mheshimiwa.
Katika kesi ambayo unashtakiwa kwa kupokea pesa kwa njia ya udanganyifu, koti imesikiza ushahidi na pia kutilia nguvu shtaka hilo.
Ndio.
Kiongozi wa mashtaka ameweza kuleta mashahidi na wameeleza vile ilivyokuwa. Imekuwa ni mtindo wa watu wanafungua makampuni ambao ni gushi. Anaandika pale upeleke bidhaa yako electronic nini nini, unapewa pesa, na ukipata hizo pesa ukirudisha utarudishiwa chochote ulichokipeleka. Lakini ukipata hiyo pesa ukipeleka, unaambiwa rudi wiki ijayo, mpaka inaisha mwezi na mwaka. TV ya huyu msichana na ni kubwa kama hii unaenda kuuza, hiyo ni tabia gani? Lakini na hata wananchi nao nitawalaumu, kwa sababu ikiwa una kitu chako na unataka kwenda kupeleka mahali uwekewe rahani, upate document za kusimamia kuonesha kwamba umepeana na umepewa pesa na mumesikizana ni muda gani utalipwa.
Yes.
Sio unaenda pa kienyeji kama kwa huyu mzee na unamuona vile anakaa akijitetea hapa vile ni tajiri. Koti hii imekutoza faini ya shilingi milioni 1.5. Na ukikosa hiyo pesa utakwenda ndani kwa muda wa mwaka 1.5.
Lakini pia ukikata kesi ni mzuri, unajua mimi ni msasi.
Kwani hao ulinyang'anya si wazazi?
No, unajua.
Aswa huyu mzee umemwona hapa, huyu mzee ni mtu unamwona kama anaishi maisha mazuri.
Oh, kuja.
Unafikiri alikuwa akikuletea hizo vitu akiwa na raha?
Hata wacha tufanye namna hii. Just show me. Do I pay? I can write a check, eh?
Wewe enda huko utaambiwa huko.
Oh, I saw.